Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, uritu nara, nilionyeshwa moto na Allah subhanahu wa ta'ala. Faidha, nikitahamaki ndani ya moto ule, aktharu ahliha nisau, wengi wa watu wa moto ule walikuwa ni wanawake. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nilionyeshwa moto na Allah jalla fi ula, lakini nikitahamaki nikiona ndani ya moto wanawake ni wengi zaidi. Yakfurna, tabia yao ni nini iliyowapelekea kuwa wengi ndani ya moto wanawake wale? Ni kwa sababu ya kupinga na kukanusha wema na neema wanazopewa na waume zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haya, qila, akaulizwa swali, ayakfuruna billah, kuwa kwao wengi motoni ni kwa sababu wanamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, Mtume akasema, yakfuruna alashira, wanawakufuru waume zao. Maana yake wanakanusha na kupinga wema wanaofanyiwa na waume zao na neema wanazopewa na waume zao. Wayakfuruna alihsana, na vile vile wanakanusha ule wema na ihsani. Lau ahsanta ila ihdahunna dahra, lau utamfanyia mwanamke mmoja ihsani na wema mwaka mzima, thumma ra'at minka shay'a, kisha siku moja akaona kosa kupitia wewe mume wake, qalat, mwanamke huyo anasema, ma raaitu minka khairan qattun, sijawahi kuona kheri kwa mume wewe tangu unioe kabisa. Unaona balaa la kina mama hili, ndio mama zetu, dada zetu na wake zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonyesha ya kwamba wanawake hawa kwa nini wamekuwa wengi ndani ya moto ni kwa sababu ya kukanusha na kupinga neema za waume zao, ni kwa sababu ya kupinga na kukanusha wema na ihsani ya waume zao. Naweza kukupa mfano mdogo tu. Yawezekana mwanamke yule kuna harusi ya mtoto wa shangazi yake kwa mtoto wa mjomba wake, mfano mwanamke yule akaja akakwambia wewe mume wake, kuna sare zimetoka, kuna nguo zimetoka, famili imeamua kushonesha sare ya harusi. Mume wangu, leo nimekuja nahitaji angalau unipe pesa nikanunue nguo zile. Wewe ikawa maskini wakati huo hauna chochote, ukamwambia mke wangu, sikukataa kukupa pesa ukanunue hizo sare za harusi, lakini mke wangu leo sina kitu. Mwanamke yule ana uwezo wa kukwambia maneno haya, tangu tuoane mimi na wewe hakuna lolote zuri ulonifanyia wewe, mgumu kushinda hata jiwe. Leo nauzungumzia msingi wa ndoa alouweka Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sisi wanaume juu ya wake zetu. Huenda msingi huu ukanisaidia mimi na ukakusaidia na wewe. Hadithi niloisoma imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 29, Muslim kaipokea kwa nambari 907.